Naam, shukran sana Pati Mamai Makoha kutoka kule Mlima Elgon kwa taarifa hiyo murwa kabisa. Tukisonga mbele ni kwamba huku dunia ikisherehekea siku 16 za hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia, kaunti ya Kakamega imezindua sheria dhidi ya dhuluma hizo ili kusaidia kupunguza idadi ya visa hivyo, jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Dan Ndunde.
Akizungumza mjini Kakamega, naibu gavana Ayub Savula amesema ipo haja kwa washikadau katika sekta mbalimbali kushirikiana kupunguza visa hivyo, huku akitoa onyo kali dhidi ya wahusika.
Gender-based violence, whether physical, sexual, emotional, or economic, is recognized globally as one of the most widespread, persistent violation of the rights of women and girls. Statistics indicate that 1 in 3 women experiences gender-based violence at some point in her life. The passage of this law, however, is only the first step in addressing sexual and gender-based violence in our communities.
Aidha, mkewe gavana wa kaunti hii Profesa Janet Kasili ameshabikia kupitishwa kwa sheria hizo huku akitaja kupungua kwa visa vya mimba za utotoni kutoka 14,000 idadi iliyorekodiwa mwaka wa 2022-2023 hadi 9,000 mwaka huu wa 2024.
Stop SGBV. We realize that men are also affected, but women are more affected. And the perpetrators are men. The men we live with, the men we work with, the men we have in the society. So I'm calling upon the men to join us and fight SGBV. And in this regard, I'm speaking to the grandfathers.
Naye kiongozi wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Kakamega David Ndakwa akataka sheria ya kupambana na wale wanaoendeleza dhuluma kutobagua jinsia.
On communities, on clans, and how we can sort out depending on the measure of the violence. Ni mwanaume mwenye amefanyia unyama mwanamke, mimi naona kama transformer zinaweza tolewa. Na kama ni mwanamke, we can still do the same, si ndio?
Waziri wa afya kaunti ya Kakamega Daktari Bernard Wesonga akiwahakikishia waathiriwa kuwa serikali ya Kakamega imejitolea kuhakikisha kuna usalama pamoja na huduma za matibabu.
The Ministry of Health is going to waive the fee that is meant for assessment. For honorable members, please pass this message to everybody that assessment is free in all our public facilities across the county. Also, a safe house where the victims of SGBV can be taken to for purposes of recuperation.
Wito huu wa kutekelezwa kwa sheria mpya umepongezwa na mashirika ya kijamii ambayo pia yamezitaka serikali za kaunti kutilia maanani sera zitakazowezesha kupiga vita dhidi ya dhuluma za jinsia ikiwemo mimba za utotoni.
To say that in addition to launching Sexual and Gender-Based Violence Act 2024, Kakamega County has also established a implementation framework that was squarely supported by Access to Medicines to ensure that it does not only launch the act, but also have in place a framework that will be able to see the implementation.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.